Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.
Lugha ya vitendo ni fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Wazazi na walezi ni mashuhuda. Yaani tunataka Muislamu, wewe Muislamu ambao umeukubali Uislamu, mtu akija nyumbani kwako tuone familia yako, maana mke, watoto na waliomo, mnaishi kwa mujibu wa Qur'ani. Sidhani kama iko serikali inakukataza kwenda msalani kama ilivyoelekeza Qur'ani, kutoka msalani kama ilivyoelekeza Qur'ani, kula kama ilivyoelekeza Qur'ani. Kisema Qur'ani, hata aliyosema Mtume wa Qur'ani, maana yake ndio hiyo Qur'ani yenyewe, ndio mufasiri. Hakuna dola inaingilia kati, kwa nini huyu mama amevaa hijabu, kwa nini huyu binti amejistiri, kwa nini huyu mvulana anaenda. Hatuna, tusisingizie.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu watazamaji wa African TV Swahili, ni kuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndani ya mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhani katika kukuleteeni na mashekhe alhamdulillah wako tayari na wamejitolea kweli kweli ili kuhakikisha kwamba unatumika vizuri mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani katika kufikisha ujumbe mbalimbali ambao unahitajika na walimwengu na hasa Waislamu na waumini. Sasa hii Qur'ani ambaye ndiyo maudhui yetu kubwa sana ni Qur'ani, ikiwa ndio utaratibu wa maisha ya mwanadamu Qur'ani, na maisha ya Muislamu hii Qur'ani. Qur'ani tuna maudhui leo kwamba Al-Qur'anu kashifa au Al-Qur'anu shifau, kwamba Qur'ani tuiangalie kama vile ni ponyo, ni tiba, inatibu maradhi ambayo ya kuonekana dhahiri na inatibu maradhi ambayo ni ya ndani. Sasa katika maana hii ni vizuri tupate kuwasikiza mashekhe akituambia hivi ni jinsi gani hii Qur'an imetibu maradhi ya moyo, ni jinsi gani Qur'an imetibu amradhul qulub, maradhi ya moyo. Nisiwe mwingi sana wa kuzungumza, nimkaribishe Sheikh Juma Kijepa aweze kutupa kwa uchache ni jinsi gani Qur'ani imetibu maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo si moyo wenyewe kama moyo, bali ni maradhi ambayo yanakuwa yako ndani ya moyo, ni maradhi ya ndani hayo. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa hii katika mwendelezo wetu wa kuisimamia Qur'ani na kuitangaza Qur'ani na kuwafahamisha walengwa kwamba Qur'anu manhajul haya, kwamba Qur'ani ndio mfumo mzima wa maisha yetu sisi. Miongoni mwa mfumo huu na maisha yetu ndio haya ambayo tunayadokoa dokoa na kuwafikishia waumini wanaotazama Africa TV. Tukiwa katika mwezi wa Ramadhani na ndio mwezi ambao Qur'ani inashughulikiwa sana, basi ni vyema ndugu watazamaji, na hili nalo mkalifuatilia vizuri ili mkalifanyia kazi. Tupo katika kutibu maradhi ya ambayo yameelezewa hapo, maradhi ya moyo. Lakini kabla ya kuzungumzia tiba ya maradhi ya moyo, kwanza tufahamu moyo huu namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba ni kama chombo, chombo ambacho kikijaa vizuri, maana yake kile kitakachojaa pale, basi hakuna uwezo wa kuingia hewa ya aina yoyote wala kitu chochote kikashughulisha kile kilichokuwa ndani ya kile chombo. Lakini chombo kitakapokuwa kimepungua, hakina ujazo, maana yake kuna kitakachoingia katika kile chombo, ima kiwe kizuri ama kibaya, kikaharibu kile kilichokuwa ndani ya kile chombo. Na ndivyo ulivyokuwa moyo. Moyo wa mwanadamu unapokuwa umejaa imani vizuri na imekamilika imani, basi hakuna kitakachoingia katika ule moyo, kwa sababu imani imerakizi. Kwa hiyo hakuna kitakachoingia miongoni mwa yale maradhi ambayo yatazungumziwa baadaye. Kwa maana hiyo, Tunachokizungumzia hapa ni kwamba moyo lazima ulindwe, na kulindwa kwake moyo ni katika yale ambayo sisi tutayazungumza. Kiufupi kwamba adhunubu wal maas, madhambi kiujumla na maasia, tadhuru alqalba, yanaudhuru moyo. Wa anna dhararaha fil qalbi kadharari sumi fil abdan, madhara ya madhambi ambayo yataingia ndani ya moyo mwanadamu, madhara yake ni kama madhara ya sumu yanavyodhuru mwili wa mwanadamu kulingana na daraja ya ile sumu itakavyoingia, na vile vile na moyo nao utakavyoathiriwa na yale magonjwa ambayo yasiyoonekana, lakini yakitazamwa kwamba linaonekana huyu ana maradhi fulani. Sasa katika kuyazungumzia maradhi haya ya mwanadamu ya moyo, sio ule maradhi ya kimwili kwamba tunakwenda kwa Jakaya Kikwete kule kwenda kutibiwa, la, tunazungumzia namna gani Qur'ani ambavyo itatibu haya maradhi. Sasa hatuwezi kuyatibu maradhi bila ya kuyajua maradhi yenyewe ni yapi. Kwa maana hiyo, moyo huu ambao utakaokuwa na maradhi hayo, basi maradhi hayo yataathiri viungo vingine vya mwanadamu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni ndefu, lakini tunachukua katika mahalu shahidi ya Mtume alivyozungumzia moyo, akasema jueni na tambueni, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kinyama. Kinyama hicho kitakapotengemaa kikawa kizuri, kwa maana yake na mwili nao wote unakuwa mzuri. Lakini kinyama hicho kitakapokuwa kimeharibika, basi na mwili wote umeharibika. Kwa maana hiyo, maradhi haya ya moyo, mtu utakapokuwa na kitu kinaitwa kibri, ama mtu utakapokuwa una tatizo la kutokumfahamu Mungu, una shirki, maana yake kitakachoendelea pale, viungo vingine vitakuwa vinafanya yale ambayo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, tuyaangalie maradhi yale ya moyo ni maradhi gani? Hapa nimechukua baadhi ya maradhi kama vile shirki, kama vile unafiki, kama vile khiana, kama vile hasadi, kama vile hikdi, ghishi na mengineyo, ambayo yote haya ni maradhi yanayouzamisha moyo ama ni maradhi yanayousibu moyo mwanadamu akawa anakwenda vile ambavyo asivyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Radhi la kwanza au ugonjwa la kwanza, athamul qalbi, ni yale madhambi ambayo yanayoathiri moyo ama yanayotendwa na moyo. Kwa maana hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi haya madhambi Mwenyezi Mungu ameyanasibisha na moyo pale aliposema wala taktumu shahadata wama yaktumuha fa innahu athimu qalbuhu, kwamba aya ni ndefu, ilizungumzia namna ya kuandika ushahidi ule au mikataba, shahidi awepo ashuhudie lile, lakini Allah akasema yoyote ule, wala msifiche ushahidi, na yoyote atakayeficha ushahidi basi atakuwa moyo wake umetenda madhambi. Sasa hili ni gonjwa ambalo limo ndani ya moyo, lakini lisiloonekana, lakini mwanadamu kile anachokifanya anaonekana huyu ametenda madhambi. Gonjwa la pili, ghillul qalbi. Ghillu hii ina tafsiri nyingi, kuna ghish, kuna hasadi, kuna hikdi. Haya ni magonjwa ambayo yamo ndani ya moyo, na mwanadamu akiwa nayo hakuna tena ufanisi utakaofanyika, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni dua ambayo tunaiomba sisi katika swala zetu, katika maeneo yetu, tukamwambia wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, kwamba ya Rabbi usijalie ndani ya nyoyo zetu ghillan, yani ufundo au hakdi au hasadi, kwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu, hakika wewe ni mpole na ni mwingi wa huruma. Na vile vile miongoni mwa magonjwa ya moyo, alqalbul ghalidh, ni ule moyo uliokuwa mgumu, usioelewa, usiotaka kutambua yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin minallahi, kwamba basi lau kwamba si rehma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu au kwa sababu ya rehma za Allah alizokupa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Linta lahum, wewe Muhammad ndio maana umekuwa laini. Lakini Allah akasema subhanahu wa ta'ala kuyaelezea hawa, akasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi, la wewe mtume ungelikuwa ni mkali halafu una moyo mgumu, lamfadhu min haulika, basi hao uliokuwa nao pembezoni mwako wangelikukimbia. Sasa pia unapokuwa na moyo mgumu, moyo ambao usiostahimili, basi ni moja ya kuwakimbiza watu wasikusogelee. Kwa mfano dai, unapokuwa unalingania watu, huna usulubu mzuri, mkali, una moyo mgumu, huambiliki, basi watu hawatofika katika majilisi yako, kwa sababu ugonjwa uliokuwa nao ndio sababu ya watu kukukimbia, ili wasifanye yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jingine, ibaul qalbi, kukataa kwa moyo. Kuna nyoyo nyingine zinakataa yale mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kaifa in yadhharu alaikum, itakuwaje pale hawa maadui nyinyi watakapokushindeni. Wakishakushindeni hao, la yarqubu fikum, hawatatazama kwenu nyinyi illa wala dhimma, hatotazama udugu wala ahadi mliyokubaliana. Yarudhunakum biafwahihim au yurudhunakum biafwahihim, hao wanakufurahisheni kwa midomo yao wanaoyasema. Wataaba qulubuhum, lakini nyoyo zao zinakataa kabisa. Wa aktharuhum fasikun, na wengi wao ni mafasiki. Pia tumalizie gonjwa la mwisho miongoni mwa magonjwa mengi tu ya moyo, alqalbul munkir, moyo unaokataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili nalo ni gonjwa. Unapomwona mtu analinganiwa afanye jambo la kheri akakataa, huu ni ugonjwa uko ndani ya moyo wake, kwamba ni ugonjwa kukataa yale mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, falladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao wasoamini akhira, qulubuhum munkira, nyoyo zao zinakataa yale ambayo walioelekezwa, wahum mustakbirun, hali ya kuwa wao wanafanya kibri, wanajivuna na yale mafundisho ya Allah waliopewa akawa wanayakataa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani mnaotazama Africa TV ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni vyema mkakaa mkayafahamu haya magonjwa, lakini pia mkafahamu tiba zake ambazo zitaelezewa, ili kila mmoja ajiangalie gonjwa hili mimi sina. Kwa hivyo haya ndio machache niliyowafikisha kwenu, naomba muyapokee na mfuatilie tiba ambazo zitafuatilia katika kutibu haya magonjwa tuliyoyataja hapa, baadhi yake, sio yote. Nadhani darasa zinazokuja mtaelezewa baadhi ya tiba na maradhi mengine ambayo yapo ya moyo. Nadhani niishilie hapa mwenyekiti.
Ni jambo ambalo limekaa vizuri kabisa na linasikilizika vizuri na watazamaji wetu wapendwa. Ni kwamba hapa sasa ile kaifia. Naposema kaifia ni ile namna ya Qur'ani ilivyotibu, na tumeona namna ya Qur'ani ilivyotibu. Shekhe alikuwa anatueleza gonjwa lile, alafu anatupa aya. Ile aya inaonyesha kwamba Qur'ani imeona lile ni gonjwa na jinsi gani Qur'ani imelitibu lile gonjwa. Nadhani hivi sasa nimwachie Sheikh Ibrahim, nakupa dakika mbili tu. Dakika mbili tunakupa dakika mbili katika swala hili, dakika mbili tu, kwamba katika ile kaifia tu, dakika mbili, kaifia jinsi gani Qur'ani imetibu maradhi, dakika mbili tu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunapozungumzia maradhi kama haya maradhi ambayo tumeelezea, Qur'ani tukufu na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kuyatibu haya maradhi kwa hatua ya kwanza kabisa kuieleza kwamba ni magonjwa. Tiba, unapotaka kukitibu kitu kwanza lazima kwamba ujue kwamba kuna nini, kuna ugonjwa. Ugonjwa ukisha ufahamu, sasa ugonjwa huo utakuwa ni wenye kutibika. Na katika matiba kubwa kabisa, miongoni mwa tiba ambazo kwamba zenye athari kubwa kabisa za kufanya kwamba hasa yale ambayo ni magonjwa yapo ndani ya moyo, ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala sema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ikiwa kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kwamba mtu muda wote anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu huyu akifanya hivi atauweka moyo wake kuwa ni salama, atauweka moyo wake kuwa ni hai. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mithlu alhayy Walmayit, yule ambaye ana tabia ya kuishi na Mola wake, kwamba muda wote anamwaza Mola. Leo hii bahati mbaya kabisa tumekuwa katika hali ngumu sana. Badala ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tutataja Ronaldo, tutataja Manchester, tutataja nani na nani. Haya ndio zikri zetu sasa hivi zimekuwa ni hizo, ndio zikri ambazo tunazofanya, tunazozitaja. Sasa kwa kufanya hivi, kubadilisha, badala ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tunataja vitu. Tukikaa mtu akiacha kutaja hao ataanza kumsema mtu. Bahati mbaya leo hii haya maradhi yameingia mpaka kwa talabati la ilmu. Unamkuta mtu ndani ya darasa lake anasomesha, anachofikiria ni amtaji fulani, amtaji fulani, amtaji fulani. Ndio anachoona kwamba anaona kwamba yeye anafanya nini, anafanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani alivyompa nguvu, anamhamasisha huyu mtu akiona kwamba anafanya ibada kubwa kabisa katika kufanya nini, katika kumtaja asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bila shaka Shekhe, dakika mbili eza amesema kwamba Shekhe, ala, kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Qur'ani, angalia jinsi gani Qur'ani inavyokuja kufanya nini, kualiji maradhi ya moyo. Sheikh Muhammad Ali, nadhani bado una muda dakika kama 4-5 hivi za kuongezea katika hiyo ya jinsi gani Qur'ani imealiji amradhi qulub, au Sheikh utakavyopita.
Ndugu zangu waliotangulia wameweza kuwaarifisha nini maradhi ya moyo, yapi hayo maradhi na nini makusudio ya huyu moyo, kwamba moyo wenyewe kama alivyosema Sheikh Juma sio moyo kwa maana kile kijuz min aljasadi ambacho au kipande cha mwili kilichokuwa upande wetu wa kushoto kinachosukuma na kufinya damu, bali ni ile ruhania, ni ndio mwanadamu mwenyewe, maana ile ndio imebeba wanadamu wenyewe. Kwa hiyo tukiangalia kwamba namna gani Qur'ani imedili na haya mambo, niseme kwamba moyo una faragha kama alivyosema shekhe wangu Sheikh Juma, kwa maana kwamba kile ambacho utakachokijaza basi ndicho ambacho kitakachokuwa kinaenda na suluki ya namna hiyo, kinakwenda na tabia ile. Kwa ili tuondoe yale maradhi ambayo sisi tunataka yaondoke katika moyo, kwa maana kwamba lazima tupate mbadala wa kitu kingine wa kuyaondoa yale yaliyokuwemo, yaweze kupambana na kupigana na ule ugonjwa uliokuwa katika moyo uweze kutoka, yabaki mambo yaliyokuwa yako mazuri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuwa na muraqabatullah, kwa sababu haya magonjwa yanakuja wakati mwingi kwa sababu ya kumweka Mwenyezi Mungu mbali. Kwa unapomkurubisha Mwenyezi Mungu, kwa maana unakurubisha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayataka. Kwa yanapoingia katika moyo wako, unapoyatenda yale, ndiyo yanaweza kufukuza na kuyakimbiza yale magonjwa. Kama unapoambiwa wewe bwana, mwili wako mpana, mwili wako mkubwa, ili upungue, fanya mazoezi, kimbia. Wewe unapofanya yale mazoezi, unapokimbia, ndio ule mwili unafanya nini, unaondoka. Kama hujafanya mazoezi, mwili wako utabaki na utakuwa. Kwa hiyo ili nafsi zetu na moyo wetu uweze kuondokana na maradhi ya moyo, inabidi tuingize vitu ambavyo vitatengeneza siha ya ule moyo. Na katika mambo ambayo yanatengeneza siha ya moyo ni kathratul ibadat, kufanya ibada kwa wingi, kathratul a'mali saliha, kufanya matendo mema. Na katika matendo mema mojawapo kabisa la kwanza ni kufanya dhikrullah ambaye ametaja Sheikh Ibrahim, kwa maana kwamba kama alivyosema, hii mioyo ili iweze kupata utulivu na kuondoka na zile adrani na kutu, kwa sababu mioyo hizo wanasema tasda alqulubu tasda, kama vile kina kama tasda alhadid, kwamba kama chuma kinapopata kutu na hizi nafsi zetu pia zinapata kutu. Kwa ili tuziondoe, cha kwanza tuwe na dhikrullah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Unapokuwa unamtaja Mwenyezi Mungu, nyoyo zinapokuwa zinapata utulivu. Lakini pia Mwenyezi Mungu alisema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, kwa maana kwamba unapomtaja Mwenyezi Mungu basi ndio muda umefika sasa zile nyoyo zipate utulivu, zipate khushu'. Alladhina idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa hiyo usomaji wa Qur'ani, utaji wa Mwenyezi Mungu, dhikri za aina mbalimbali, kufanya mambo ya sala, kufanya ibadati tofauti, hii ni moja wa ilaji za amradhi alqulub. Lakini pia kuacha kufanya mambo ya haramu, kuwa mbali na mambo ya maasi. Na ndio maana tunaona hata kisa cha yule mtu ambaye aliyekuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku akiwa amechafuka, ananyosha mikono yake mbinguni, ash'ath aghbar, anamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi. Lakini kikubwa kilichomfanya isikubaliwe dua yake ni ule uchafu wa matendo yake, kwa maana kwamba Kula kwake ni haramu, kuvaa kwake ni haramu. Haya yote yanachangia kupata nafsi zilizokuwa mbaya na ambapo dua zako pia zinakuwa hazikubaliwi. Lakini chengine ambacho tunatakiwa tukifanye baada ya kwamba tumeshakuwa tumeingia katika hayo makosa, tuwe na tauba, tukithirishe tauba, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa maana Mwenyezi Mungu anapokuwa anatukubalia zile tauba zetu, tunakuwa tunaondokana na mambo ambayo yanapokuwa machafu, kwa sababu katika vitu ambavyo vinatakiwa mtu anayefanya tauba avifanye, moja ya shuruti zake ni kwamba aazimie kuto kuyarejea yale ambayo anayokuwa anayafanya. Kwa hiyo ipatikane ile taubatan nasuhan, ipatikane tauba iliyokuwa safi kabisa, ambayo haitokuwa na marejeo ya yale ambayo uliokuwa umeyafanya. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunazisafisha nyoyo zetu, tutakuwa tunajipanga kutoka katika amradhul qulub tunaenda katika sihatu alqulub. Lakini la mwisho ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Haya yote tunayafanya, tunatakiwa tuyafanye ili kuzijalia hizi nafsi zetu ziondokane na ghafla, ziondokane na ule usahaulivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziondokane na mambo ambayo machafu tuliokuwa tunayafanya yapate kuondoka. Kwa haya machache, hii ni tiba ya ujumla kwa namna ambayo tunaweza tukaifanya, kwa maana kathratu dhikrillah, mujanabatul maasiya, kuachana na maasi, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya tauba, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri. Haya ni mbinu au ni strategy ambazo kwa maana za kiujumla katika kuyaponyesha maradhi ya moyo ambayo huwa yanachafua moyo wa Muislamu na kufanya kwamba umsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtu yeyote katika Waislamu anayetaka maradhi yake yaendelee, ni kwamba mwenyewe anataka maradhi yake yaendelee, lakini bahati nzuri maradhi yameainishwa maradhi, na baada ya maradhi kuainishwa vile vile tumepewa na ilaji na tiba ya namna gani ya kuyatibu hayo maradhi yetu ambayo maradhi ambayo yako ndani ya moyo. Ni swala ambalo la kujitahidi na watu shime alaikum, na huu ni mwezi mzuri na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao unatuonyesha namna gani Muislamu anatakiwa aishi, na Qur'ani ndio utaratibu wa maisha ya Muislamu.
Unatizama kipindi cha Sawaaidul Ikha.
Tukiwa tuko kwenye kikao chetu cha kawaida cha kuzungumza mazungumzo yetu, kupashana habari hapa na pale, napenda kumuuliza shekhe wangu Sheikh Taha katika safari yake ya elimu namna gani ameweza kuamiliana na Sheikh Muhammad Sharif Famau ambaye ni shekhe maarufu katika ardhi ya Mombasa, ambaye kwa sasa intakala ila rahmatu rabbi, lakini ana maathir mengi, na sisi ni watoto tunataka kujua kwa wazee wetu kama hawa.
Sheikh Muhammad Sharif Famau kielimu ni makaka zetu. Tulipopita katika vyuo kama Islamic University ya Madina tuliambiwa walipita, hatukuwa nao kwa wakati, lakini ilikuwa mara kwa mara akija Dar es Salaam tunakutana naye nchini Tanzania. Lakini mimi mara ya mwisho nasahau kidogo tarehe zile, lakini niliwahi kupata mwaliko wa kidawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu mwezi ambao tumo, mwaliko uliokuwa unadhaminiwa na Amiri Bandar bin Salmani, na kanuni yake ilikuwa kila nchi hualikwa mtu mmoja. Mimi mwaka ule Allah alijalia nikapata mwaliko, nikakutana naye airport ya Nairobi. Basi na yeye upande wa Kenya alikuwa ndio yeye. Basi hivyo hivyo tukawa tuko makazi ya karibu Madina hadi Makkah al-Mukarram. Kwa kuwa ilikuwa ni wiki mbili, basi takriban wiki zote mbili hizo nilijalia kuwa naye karibu. Ninachoweza kusema ni kwamba nilifaidika naye hata kielimu. Vitu vingi vile ambavyo nilikuwa nahitaji istifsar nilikuwa napata kutoka kwake, na ilikuwa lugha yangu. Jamani, nyinyi ambao kwa upande wenu hiki wazee waliobobea wa Kenya wakitafsiri vipi, kitu ambacho nakikumbuka ni neno ushnan.
Katika mlango ushnan, wengine wanasema ishnan, wengine ushnan, inatajwa mle ni mti. Nikamwambia nyinyi huu wakongwe wa ilmu wameusema vipi? Akanambia mti kama huu kwetu kule wanaita muharita. Tunaukuta sana katika vitabu vyetu na hasa kwenye mlango wa, kama sikosei, wa dibaghi. Sasa aliniambia hilo kwa umakini na mengine ambayo kwa kweli siwezi kustahadhiri hivi sasa, lakini niseme kwa muda huo wa siku zote hizo
Hapo kabla hujaendelea, kasema yeye mharita kwa lugha ya kule.
anasema kwa huku kwetu Afrika Mashariki kwa ujumla wanauita muharita.
Sisi hapa
Sisi mtu tulivyopokea huku unaambia huu ni mti nani yake wanafikicha, unatoa povu sana sana ukifuliwa mabaibui na nguo nyingine, mara nyingi unaambia ni mti fulani, na si ajabu ukipata bahati mbaya ukaambiwa mti uko Arabuni.
yani ndani una tunda jeusi, alafu ukilipika ile tunda linatoa kama aina fulani ya kama tui tui fulani.
Sisi pale kijijini kwangu kitu kama hivi. Kwa bahati nzuri siku yote ukitembelea kijijini kwangu Mbezi, wilaya ya Mkuranga, iko mingi sana pale miharita, iko mingi sana.
Miharita hii ndio jamu yake, ndio hivyo.
Na una tabia ya kupatikana maeneo gani?
Siwezi kujua labda maafisa ugani, lakini kwa pale petu ipo, pale kwetu ipo. Swala la kujua tabia hii sana wapi sina uhakika, ila tunda zake ndogo ndogo zinafanana kama za mwarobaini hivi, sio kubwa sana.
Sawa. Nakupia.
Basi mimi ilinisaidia hata mahala ambapo nilikuwa na ishkali kwenye kitabu nilipolikuta kwa mara ya kwanza, kweli nilialiki tena, nakumbuka nimealiki kwamba tafsiri hii niliambiwa tarehe kadha kadha na fulani, tukiwa kadha, tulikuwa Maka pale kwenye hoteli moja ikiitwa Warda Mawadda, ambayo kwa sasa hilo eneo liko ndani ya ni sehemu ya msikiti katika ile tausia. Sasa kwangu ni sehemu ya historia kongwe ya mwanachuoni huyu, na kuna mengi mengine nilikuwa nimetaka kutoka kwake. Nakumbuka miongoni mwa hayo nikaambiwa miongoni mwa vitabu ambavyo mimi navipenda sana ni Minhaji Talibin. Nikaambia nilisomeshwa yote kwa marhumu Sheikh Mzee bin Masudi. Nakiri kwamba wakati ule ufahamu wangu ulikuwa si mpana sana, inawezekana nilipokea sivyo. Nikajasoma tena kwa Sheikh Hamis bin Saidi Khalfani Al-Harithi, mwanafunzi wa Sheikh Suleiman Alawi, wallahi nikaongezea ufahamu wangu. Nikaja soma tena Mamlaka kwa mwanachuoni mmoja, aliniruhusu tu yeye kila nikiwa na ishkali nimuulize, nikafanya mapitio. Hasa nilipokutana na yeye alinisaidia baadhi ya maeneo ambayo niliona haya yanahitaji msaada. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Sharif Famao, kwa hiyo kwa kweli ni moja katika wanavyuoni ambao nimenufaika naye sana.
Sheikh Famao.
Namwomba Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasia. Labda kama huna jingine kwa huyu, hichi ni kiasi ninachofahamu, ila ni mwanachuoni mutamakin, sababu amepata bahati, amekusanya mifumo ya elimu ile ya asili ya darasa duara au halakat, na amepata mifumo ya darasa ile za tusema za wakati huu wetu nidhamia. Ukweli ulivyo majina yamebadilika, sisi tunaita hisas au hisa, lakini zile zamani zikitukana ni majalis. Sisi hisa inakuwa dakika 30, 45 hadi 60. Wenzetu majalisi moja zakachukua hata masaa mawili matatu. Ni kitu cha kawaida ukaambiwa alimaliza 40 Nawawi kwenye majlisi moja, pengine masaa matatu alipitia.
Na magonjwa haya yaliyoko katika moyo Qur'ani imeyataja na baadhi kama ilivyoelezwa, lakini miongoni mwa magonjwa haya ni gonjwa kubwa la unafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara wakati anaelezea unafiki akasema fi qulubihim marad, katika nyoyo zao hawa wanafiki kuna ugonjwa, ni ugonjwa. Kwa hiyo mnafiki hata kama atajiona yuko sawa sawa, lakini Qur'ani inamuhesabu kwamba mnafiki ni mgonjwa.
Ni mujalasatul akhyar, ukae na watu wema. Unapokaa na watu ambao ni wema, watu wale siku zote watakuelekeza wewe katika ya kheri, watakuonyesha katika wema.
Maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende